Basi karibu katika filamu yako pendwa ya Kulfi. Teva alikaondoka kwenye nyumba ya Skandali kumwacha barua ikisema amemwachia watoto wote wale wawili, yeye ameshindwa kutimiza majukumu yake kama baba. Skandali apanga kwenda kumtafuta kumrudisha. Kulfi akawa wa kwanza kutoka kwenda kumtafuta Tevali. Katika kumtafuta Tevali akafika mpaka nyumbani ya ibada. Akiwa anafanya maombi akaijiwa na mjomba wake. Mjomba wake akamweleza Kulfi kuwa Skandali ndiye baba yake wa kumzaa. Huku Skandali naye ikachanganyikiwa amuone Kulfi nyumbani. Kulfi akawa anashangilia kwa kujua kwamba Skandali ndiye baba yake. Ghafla uso ukabadilika na kuanza kusema, hivi baba alikuwa ni mtu gani mpaka kumtelekeza mama yangu? Basi mtoto akawa na muhoji mjomba, na tuelewe kabisa mjomba alikuwa chanzo kabisa cha kuchangia mahusiano ya mamake na Kulfi pamoja na Skandali Singh kupotea au kutoweka mahusiano hayo, kwa sababu mjomba alikuwa anahitaji vipesa vibunda. Sasa kutokana na hivyo alikuwa apewi vibunda, matokeo yake akaona huyu shemeji ni mjinga tu, hana mbele wala nyuma, na hatimaye kumkataa na hata kumwambia kabisa kutenganisha kabisa mahusiano yao. Na tunaona Skandali Singh akatoka kijijini na kuelekea mjini kwa ajili ya kutafuta maisha, na bahati nzuri baadaye akaja kuwa na maisha mazuri sana, na hatimaye kurudi kijijini kwa ajili ya kufuatilia familia yake, lakini hakujua kwamba huko nyuma aliachaga mimba na ambayo imepelekea mtoto kupatikana ambaye ni Kulfi.
Basi tunaendelea na episodi yetu pendwa ya Kulfi, lakini kabla sijaendelea ni kuombe wewe ndugu mfuatiliaji ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube usubscribe, kwa sababu utakosa uondo, na siku zinavyozidi Kulfi inazidi kunoga kweli kweli, na tunaanza kufuta machozi taratibu kutokana na ukweli au siri ambazo zinazidi kufichuka ambazo zilimkumba Lovely na Skandal Singh pamoja na mtoto mzima Amaira pamoja na Kulfi. Basi tunaendelea na episodi yetu. Leo tuna mzigo wa maana kweli kweli. Tunapenda kukuambia mambo yaliyojiri leo ni hatari kweli kweli. Na tuelewe kwamba Kulfi mpaka sasa hivi yupo kule na mjomba katika tempo ambayo watu wanaomba shida zao mbalimbali, na amefanikiwa kukutana na mjomba wake, na mjomba anajitahidi sana kumshawishi Kulfi arudi Chilauli, yani warudi naye Chilauli. Na tuelewe kwamba mjomba anasema hali yake ni duni, lakini ana uwezo wa kumfurahisha Kulfi, yani kwamba yeye sio tajiri, lakini ana upendo wa dhati, anahisi upendo wake ndo zaidi hata ya pesa. Ni kweli kabisa bana, tuelewe kwamba Skandal Singh ana pesa, lakini upendo alionao ni zaidi hata ya pesa, kwa sababu hasamini hata pesa zake, tofauti na wakina Baba Ravri pamoja na mama na Cutie mwenyewe, hawa mme na mke Chadi, Mr. Chadi pamoja na Cutie, hawa wanathamini pesa sana. Ndio maana hata Tevali alikosaga mke kwa sababu ya pesa. Na basi uhusiano wa Kulfi ni upendo wa dhati. Anamlaumu Lovely kuuliza Kulfi ni nani kwako? Yaani Skandal Singh baada ya kuona amechanganyikiwa kweli kweli, basi Lovely anamfuata na kumwambia kwamba hivi Kulfi ni nani kwako? Kila mahali, kila jambo lolote linalofanyika lazima umzungumzie Kulfi. Lakini Skandal Singh yeye akasema kwamba Kulfi lazima atarudi nyumbani. Basi huku mjomba anabanwa maswali kweli kweli kuhusu Skandal Singh. Anasema hivi, mjomba, Skandal Singh uliniambia kweli ni babangu, lakini pia nataka kujua kwa nini alimwacha mama. Mbona anaonekana Skandal Singh hana shida, anaonyesha upendo kwangu wa dhati kabisa. Huku Amaira anatamani Kulfi afe, mjomba anampa moyo Kulfi na kumwambia kwamba asiwaze, atampeleka kwa Skandal Singh. Anakumbuka mama yake alimwambia maneno fulani, ukiona kitu kinakuchanganya basi jaribu kufata moyo wako unasema nini. Basi Kulfi Yeye anachoamua anamwambia mjomba, anamwambia kwamba mimi nataka kwenda kwa Sikandar Singh, lakini kwa nini wakina Amaira wananichukia na Lovely? Anamwambia usijali sana, kuna siri kati ya carpet ambayo inaendelea kati ya Lovely pamoja na familia nzima iliyoko Chilauli ambayo ni ya Sikandar Singh. Ina maana kuna vitu vilitokeaga hapo mbele, nitakufahamisha zaidi, lakini kumuuliza kwa nini alimsaliti mama yake, hili ndo swali kubwa Kufi ambalo anasema, anamuuliza mjomba wake. Lakini mjomba anaonekana mtu wa kujingatangata. Tukumbuke kwamba mjomba yeye ndo alikuwaga analeta shida sana kipindi hicho, mahusiano ya Sikandar Singh pamoja na ya huyu Nemlati ambaye ni mke halisi ambaye wa Sikandar Singh kabla ya, yani tuseme walikuwa Chilauli huko ni wapenzi, lakini mjomba ndo alikuwaga mpendi sana Sikandar Singh kwa sababu alikuwa hana hela wala hana chochote cha kumpa. Basi ililazimika Sikandar Singh atoke kule kijijini na kuja mjini kwa ajili ya kupambana, ndipo maisha yake yakaanza na binti mlemo ambaye huyu Lovely. Na tuelewe kwamba Lovely naye alikuwa na mpenzi wake kabla ambaye tunamuita Tevari, kama ulishamuona katika filamu hii ambaye amepata matatizo mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Na tunarudi katika upande mwingine, tunamuona Sikandar anapaka rangi chumba cha Kufi. Uelewe kwamba yeye anachoamini kwamba Kufi atarudi, na anamwandalia chumba chake huku anakipaka rangi ya kijani, anakipaka kweli kweli huku na kule. Basi wakati huo Amaira anamtizama tu nani Sikandar Singh, na mara tu anataka kumfata mama yake, anamzuia, anamwambia we acha, huyu anajisumbua tu, Kufi hawezi kurudi tena. Lakini kwa upande mwingine mjomba anamshawishi waende kijijini na kumwahidi atamtunza na kumpeleka shule, japo mjomba anasema hana pesa, lakini imani yake inamtuma arudi naye. Amaira anamkuta baba yake akipamba chumba cha Kufi, ndo kama nilivyokuambia. Mama anamzuia kwenda kwa baba yake na kumwambia baba yako amechanganyikiwa, toka Kufi aondoke huku kwenye basi, amekuwa ni kama mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Wakiwa pamoja tunamuona Kufi anamlaumu mama yake kwa nini akumwambia pindi akimpata baba yake afanye nini. Basi wakiwa kwenye basi, wakati huo tuliona basi limefika na wakaingia ndani, safari ya Chilauli inaanza. Basi katika hali ya sio kawaida, Kufi anakumbuka mambo mazito, kwa nini mama yake alimwambia kwamba ukimpata baba yako, akumwambia kwamba nini afanye. Basi wakati huo wapo katika safari, tunamuona kichaa mmoja kaingia kwenye gari. Ni kawaida yake huyo kichaa kuingia kwenye gari na kuanza kulalamika, kwa nini uliondoka? Kwa nini mpaka sasa hivi hujarudi? Anaangalia angalia, aoni mtu ambaye anamtafuta. Jamaa akasema, kuna mmoja akauliza kwa nini, kuna mmoja nani, Kufi anasema kuna nini, kwani huyu ana shida gani? Basi kuna jamaa mmoja akajibu akasema kwamba huyu mama anaingiaga kila gari, yani wakati mwingine analalaga hata kwenye barabara na kusema kwamba gari lolote litalopita pale basi lazima likague na kuhakikisha ndugu yake anamuona. Ina maana kuna kipindi fulani ndugu yake aliondokaga mpaka leo hajarudiji. Kwa hiyo anapoonaga gari lolote hapa lazima likague kwanza ndo liendelee na safari, la sivyo atalala kwenye njia mpaka mtapomruhusu aingie kwenye gari. Basi ni mtu ambaye alikuwa anampenda ndo alipoteaga. Basi katika hali ya kutofautiana Lavi pamoja na Sikandar Singh, mara Kufi anatokea pa. Maana tuelewe kuna chumba fulani walikuwa wamekaa wanajadili, yani anamuita akamtoa kwenye rangi pale, akamwambia kwamba hivi inakuwaje, mbona kama sikuelewi, tokea Kufi aondoke umekuwa ni mtu ambaye umechanganyikiwa kabisa, uwazi hata upendo wa mwanao Amaira, wewe uko busy na marangi. Katika hali isiyokuwa ya kawaida tunamuona Kufi katokea pa. Wakati huo Sikandar Singh anaendelea kupakapaka rangi Mara kaka yake anaingia na kumwambia kwamba kwa nini unaendelea kujisumbua kupaka rangi hapa wakati ni muda huo kwenda kumtafuta Kufi, wewe umezidi kukaa tu hapa, nini shida? Kaka yake ya kujibiwa chochote, na kaka akasema haya basi ngoja mimi niende. Wakaenda. Wakati huo yeye aliwaambia tu wale ambao mke wa kaka yake na Sikandar Singh na wenyewe walikuwa wanamuuliza pale mara tu baada ya kubaki, akamwambia kwamba yani mama yake na Sikandar Singh pamoja na mke wa Sikandar Singh walikuwa hapo, ila tu baada ya kaka kuondoka akamwambia kwamba msijali, Kufi lazima arudi. Atarudije? Ni mji mkubwa kama huu. Lakini yeye akatoa hofu akamwambia kwamba lazima arudi, mimi ndo nasema. Basi katika hali isiyo ya kawaida Lovely akaja kama kawaida yake. So unajua akaanza kumpa mipasho, akaanza kumwambia hivi, wewe umekuwaje? Umekuwa kaa kichaa. Yaani tokea uondoke hauna hata upendo na Maira tena, upendo umetoweka. Wakati huo Sikandar Singh anakumbuka mambo ya nyuma ambayo yalitokea. Aliambiwa kwamba aliambiwa na Tevari kwamba alinde familia wala asije akaitelekeza. Yeye ameamua kuondoka ili kumpisha abaki na amani. Wakati huo mambo yote yanaendelea, lakini tuelewe kwamba wakati anamjibujibu pale, mara Kufi kaingia. Katika hali ya kuingia pale, basi unaona Lovely akabaki na butwa, na walikuwa wanaongea vibaya kweli kweli, lakini kutokana na kuongea kwao vibaya yakatokea puani. Ina maana Sikandar Singh akageuka akamuona Kufi. Baada ya kumuona Kufi akamwacha, akaanza kukimbia pap. Baada ya kukimbia akamkumbatia. Kumbe alikuwa mawazo tu, lakini katika mawazo yale tunaona Kufi akimwambia kwamba we ni baba yangu kumbe. Akamwambia kwa nini? Akamwambia nakumbuka mama aliniambia mama yangu anaitwa Nemlati. Sikandar Singh akaambiwa hilo neno lilimuuma kweli kweli, lakini kumbe alikuwa mawazo. Lovely anafikiria, je, pindi akifika hapo akamwambia. Na wakati huo Kufi tayari kashaingia, wenyewe wanazozana, lakini walikuwa wanazungumzia vitu vingine tu vya kumsema Kufi, lakini vya kawaida, sio vya kuzungumzia kwamba baba yake. Mara tu Kufi kutokea, Sikandar Singh kumuona hivi akakimbia paka nje akamkumbatia. Wakati huo nani Kufi anatamani kusema kitu, ile tu anaanza kusema eti Sikandar Singh nikwambie kitu, akasema mama niambie. Wakati huo Lovely anakuja akajifanya kwamba anamvuta Maila, anamwambia kwamba twende twende twende. Wakafika pale, ina maana kuharibu tu maongezi, akamwambia sasa chagua kati ya Kufi au Amaira, yupi unayetaka kubaki naye ndani ya nyumba? Sikandar Singh akawaza we, akasema Kufi pia naye ana thamani. Wakati huo Kufi aliitwa hivi, una kisichana kichafuchafu kama hichi. Amaira anasema unakipenda nini? Na mama akasema kwamba nani kisichana kichafuchafu nani huyu. Sikandar Singh akamwambia we nyamaza kimya. Lovely akasema kwamba usimzuie mwanangu kusema chochote. Mwanangu sema nini? Huyu mwanamke hafai kabisa Kufi kubaki hapa katika nyumba. Mimi naomba Kufi aondoke kabisa. Wakati huo anaongea hivyo, Sikandar Singh akakaa kimya, hajaongea chochote. Lovely akaondoka. Lovely akaondoka na Maira akapanda kwenye lift akaondoka. Wakati huo Kufi anamlilia, anamwambia njoeni bana, lakini ndio hivyo. Lakini Kufi alilalamika, mimi sio yatima wala sini, baba yangu yupo kwa hasira. Leo ndo kajibu Kufi. Sijawahi kumuona Kufi anapata hasira kiasi hichi, lakini leo kajibu kwa hasira kweli kweli. Basi tunamuona akapanda kwenye lift na kuondoka. Nani kafika nyumbani kule kwa baba yake, wakaanza kumuelezea kwamba Kufi ndo hivyo tena amerudi nyumbani, yani nakosa raha kabisa. Sijui inakuwaje huyu mwanamke ananisumbua hivi, akatoto kananisumbua sana, kanakosesha familia yangu. Amaira anakosa paka raha, na paka sasa hivi tumewaacha nyumbani kule. Basi Sikandar Singh yeye kwa busara zake akaamua atoke nyumbani na kuwafuata, maana si anaelewa kwamba ni mke wake tu. Basi akamfuata kwa babake kule ambapo yupo. Lovely alikimbia kwa babake. Kufika kule akakuta maongezi ya tofauti yanaendelea, yanasema yani nimejitahidi vyote, nimemuua paka Nemlati. Kutaja neno Nemlati, basi Sikandar Singh akajua. Akailisha kuingia. Wakati huo akarudi tena siku nyingine, Kamshika Lovely, kaanza kumwambia wewe, ina maana wewe ndio uliyemuua Nemlat mke wangu? Nemlat kafa. Ina maana Sikandar Singh hajuagi kama Nemlat kafa, maana tunakumbuka mjomba alimwambia kwamba hayupo lakini mzima. Sasa lakini leo kapata kitu kipya kwamba kumbe Nemlat alikufa Wachilauli. Basi tunaona hapo yakamtokea puani kweli kweli. Sikandar Singh ndo anazidi kuwa, yani ndo anazidi kujaribia. Lakini kwamba mama yake kipindi hicho cha kabla ya kufika na Sikandar Singh alimwambia kwamba sasa tufanyaje? Akasema mimi nataka niwaue. Akamwambia usichukue sheria hivyo. Lakini imefikia mpaka hatua hiyo, usifikirie kuua mtu, fikiria jinsi ya kumtoa tu. Basi ndo kitu kinachoendelea kama hicho. Basi tunamuona Nemlat kweli kumbe aliuliwaga bana na huyu nani ili ampate Sikandar Singh tu. Du, ase dunia ina mambo hii. Mambo ya kubambikiziwa bambikiziwa. Sasa sijajua connection gani, lakini kwamba tutaendelea kuipata mbele ili kuwaje mpaka walijuana vipi na Nemlat. Yaani tuelewe kwamba Sikandar Singh yeye alitoka kijijini baada ya mjomba kuwa na mzingua zingua kuhusiana na yani alikuwa hataki dada yake aolewe na Sikandar Singh. Sikandar Singh kwa sababu alikuwa maskini sana, na kama alivyomkuta Tevali vile vile mjini huku kwamba alikuwa hatakiwi kumuoa Lovely. Basi na yeye yani kama kagame kanaendelea vile vile kanafanana hivyo hivyo. Basi tunamuona akatokaga kijijini kule na kuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Wakati huo mke wake ana mimba kule kamwacha. Basi katika hali sidhani kama alikuwa anajua kama ana mimba, hakujuaga, yani aliona tu mke wake tu akaondoka. Baada ya kufika kule akaanza kupambana, ndipo akakutana na Lovely. Hii inawapa faida kwa wale ambao wanaanza kuiangalia channel yetu. Baada ya kufika mjini akakutana na Lovely. Wakati huo Lovely na yeye alikuwa na ujauzito ambaye wa Tevali. Na Tevali naye tukumbuke kwamba alishakuwa na mapenzi na Lovely. Wakati huo alikuwa anatumia jina la Gudu. Basi baba mtu yeye alichomwambia kwamba naomba usiwe na mahusiano na mtoto wa, lakini hakujua kwamba Tevali kumbe aliachaga mwanamke ana ujauzito ambaye ndo wa Maila huo. Na huku Sikandar Singh aliachaga nani mke akiwa tayari na ujauzito wa Kulfi. Basi wakati huo Nemlat alipofariki, basi tunamuona huyu Kulfi akamwaga mjomba akamwambia mimi naenda kumtafuta nani baba yangu. Basi yani tukumbuke maneno fulani ambayo aliambiwaga kwamba baba yako ni mwimbaji mzuri wa nyimbo India nzima, kwa hiyo nenda ukamtafute huko, basi utaishi salama. Basi katika kufika akaangukia kwenye mikono ya Sikandar Singh, lakini pasipo kumjua kwamba ni baba yake. Mpaka leo tunavyoongea hivi hajamjua kuwa ni mtoto wake. Kuna siri ambayo watu wanaificha, yani mama yake na Sikandar Singh anajua kuwa Kulfi, na pia mke wa Sikandar Singh pamoja na kakake na Sikandar Singh wote wanajua kwamba Kulfi ni mtoto halali wa Sikandar Singh. Na wakati huo Lovely ndo aliwanyamazisha mdomo kwa sababu ya majivuno yake na maukorofi yake. Pengine wakisema hivyo wanaweza wakafukuzwa au ndoa ikaharibika, basi na wenyewe watakosa mahali pa kwenda na hatimaye watabaki huko huko. So unajua Lovely kweli pamoja na huyu jamaa kuwa star, lakini ni familia ambayo ya matawi ya juu. Kama mnaweza kummanage mtu katika masuala ya mziki, basi ni ngumu sana kushindwa kummanage kwa vingine vyovyote. Basi tunaendelea na episode yetu, lakini tumeshajua tayari kwamba Sikandar Singh kajua kwamba ukweli kuhusiana na Nemlat, Nemlat ni nani na ni nani kabisa aliyefanya mauaji ya kutisha. Kumbe ni Lovely bana. Lovely kumbe roho yake mbaya ilianza tokea zamani mpaka sasa hivi inaendelea kumtafuna. Basi hii ndo chuki ambayo alionayo Lovely, lakini tuelewe kwamba Kulfi amerudi tayari katika nyumba ya Sikandar Singh. Wakati huo Lovely naye kaondoka baada ya kuona aibu inampata, kaamua kukimbia kabisa na kwenda kwa babake na kuanza kulopoka lopoka maneno. Wakati huo Sikandar Singh kumbe anakuja naye kwa ajili ya kuomba msamaha na warudi nyumbani kumchukua mke wake, lakini mara anapofika anakutana na kitu kipya kinaibuka kwamba kumbe Lovely ndo aliyemuua Nemlat. Basi ndo anazidi kuwa mbogo kweli kweli, na hatima ya Lovely anataka kuchukua jukumu la kuua kila mmoja. Yaani je, atafanikisha? Na wakati huo tunaona kabisa mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli. Ni kusi ndugu, kama wewe bado hujasubscribe, utamu kama huo uwezo ukaupata. Na tuelewe kwamba mjomba naye alikuwa lengo lake kabisa ni kumsafirisha Kufi kwenda naye Chilauli kule, lakini mpango mzima ulifeli kwa sababu Kufi aliamini akimkosa mtu anayempenda huenda yule anayempenda akamkosa. Yaani katika maisha tunaelewa kwamba unapomkosa umpendaye, basi kuna dalili kubwa ya kupoteza kila kitu ulichonacho, hata kupoteza watu ulionao. Na ndio maana sasa hivi unakuta ukiwa na pesa ndio unakuwa na marafiki wengi, lakini usipokuwa na pesa basi hata marafiki zako watakuona boya boya tu fulani. Lakini tuelewe katika upande wa Sikandar Singh, Sikandar Singh japokuwa na pesa, lakini maisha yake yamekuwa kama ni mtu ambaye kama hana pesa vile, kwa sababu hazionei furaha. Na pesa siku zote ukitaka uenjoy ni kuwa na upendo wa kweli. Lakini sasa kama upendo mwingine watu wanakukwamisha, hawakupi upendo ule unaostahili, afu ndo wanaanzia ndani, nje sidhani kama watakupa upendo. Na tuelewe kwamba Sikandar Singh ni mwimbaji mzuri sana, na tukumbuke kipindi cha nyuma alivyochukua wimbo wa Tevali na kuuimba pasipo Tevali kuujua, basi watu wengi walipenda, mpaka Kufi mwenyewe alipenda ile nyimbo. Na watu pembezoni walikuwa wamekaa katika nani guest house ile, walifurahi sana kusikia Sikandar. Na mara tu baada ya Tevali kuambiwa hivyo alinyong'onyea sana kutokana na ile hali ya kudhulumiwa haki yake, maana alienda studio akawa anajaribu siku yenyewe kurekodi, kumbe alipigiwa simu aje mtoto amemwacha shule, basi akaamua kuachana na mambo ya recording. Na baadaye wakaja kumzibia tena riziki yake, tunamuona wakaja kumnyang'anya mpaka mali. Jamaa amepitia magumu sana mpaka sasa hivi sijui amekimbilia wapi, lakini sijajua, pengine unajua unaweza ukamdharau mtu akaja kunyanyuka. Lovely wanajiona kwa sababu matawi ya juu, baba ndo manager wa miziki, yeye ndo kama Babu Kitale au Saraa, basi yeye akiamua kitu ameamua. Lakini kumbuka kwamba watu maarufu kama hao walishakuaga zamani. Kwa hiyo jinsi ukimfanyia mtu ubaya, lazima ubaya na wenyewe uje kwa ubaya. Hawezi labda mimi naweza nikakufanyia wema, lakini pia ukaja kuadhibiwa wewe kwa ubaya zaidi na mtu ambaye tunamuita Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa kweli ni mtu ambaye wa kuadhibu, ana pia mtu wa kusamehe. Mungu anasamehe. Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu ateseke, na tunatumaini kabisa Lovely ataadhibiwa kwa kile alichokifanya. Malipo siku zote ni hapa hapa duniani, jinsi anavyomfanyia Kufi. Kuna mamama wapo hivyo wa design hii, hasa unapooa mwanamke ambaye mwenye mtoto asiye na upendo na mtoto wako. Yani wewe umekuwa una mtoto wako, yani tuseme ulikuwa na mwanamke mkaachana, ukabaki na mtoto wako. Sasa umekwenda kumuoa mwanamke ambaye ana mtoto asiyejua dini, asiyejua utu. Basi unapomuingiza katika ndani, basi mambo yanakuwaga mazito kweli kweli. Basi hii inatokana na vile kutokuishi vizuri na jamii. Basi hili jambo linamtesa kweli kweli Lovely, maana siri alizozificha zimefichuka. Ni mzito kweli kweli. Haya mambo yanazidi kuwa yamenoga, yananoga siku baada ya siku. Lakini nikwambie ndugu mfuatiliaji, usichoke, kwa sababu tunapenda kusimulia yaliyo mbele zaidi. Ndio maana tunakuletea katika mtindo wa sauti. Watu wengine wanasema kwa nini usirushe picha? Jiulize kwa nini Azam hawarushi picha, kwa sababu kuna copyright ambazo ukirusha tu Wahindi wenyewe wapo wepesi sana, kwa sababu ni wazee wa biashara. Kwa hiyo unaporusha kitu kama hicho kinakuletea shida, lakini tutaboresha tu huduma zetu, tutakuwa nakuletea viklipu vidogo vidogo ambavyo pia tunasimulia. Kwa hiyo msikasirike, nimeona comment zenu kama na wakela basi naombeni sameheni, ni mambo tu ya kimtandao, pia mambo mengine ambazo sheria lazima tuzifate kama YouTube wanavyosema. Hii si tunawapa faida ambao unakuta Wakati mwingine wanatumia muda mwingi kuangalia TV, lakini si tunatumia muda mchache kuelezea ili kusummarize mambo, ili hata kesho ukija kuendelea basi unaendelea vizuri. Unakuta sometimes upo safarini, unatamani kuiona Kulfi lakini hauioni kwa sababu Azam mwenyewe harusha hata kwenye channel. Kwa hiyo cha msingi sisi tunakuwa karibu kama memba wa Azam, tunazichukua zile tunazitengeneza katika audio, tunawapa pia simulizi. Ndio maana sometimes mnalalamika, oh, kwa nini msionyeshe? Hapana, hii ni sheria ambazo zimewekwa YouTube, lazima zifatwe, kwa sababu kitu kikishapostiwa akirudiwi kupostiwa, kwa sababu hii filamu ishachezwa na Wahindi zamani. Kwa hiyo kinachofanya ni kuweka katika translate za Kiswahili. Kwa hiyo cha msingi uendelee kusubscribe, tusiwe mnyonge, kwa sababu ndo kama vile tunaanza kufungua ukurasa mwingine mpya wa filamu, kwa sababu ukifuatilia katika channel yangu utagundua kuna filamu nyingi sana zipo humo. Na kusihi tu ubonyeze neno subscribe ili uweze kufika mbali zaidi, maana tunakuwa tunarushaga cover za nyimbo, tunarusha pamoja na filamu za DSTV kama Pete, kama Serena, na Huba. Basi hivyo vyote vinapatikana hapo. Asanteni na muwe wavumilivu, na niwatakie maisha mema ambayo ya kupendeza katika sura nzima ya Mwenyezi Mungu.